Jaza ndani kule. Mwamuzi asubiri mkono tu, ataweka wapi? Penalty. Wanapata penalty Azam. Ilipigwa ile na Ramadhani Singano, ikionekana kama imemtambalia Azizi. Ni Malika Ndeule ule. Tafadzwa anaweka pembeni kule. Sasa wale wanaosubiri goli kushangilia bila shaka wamenyanyuka.
Hakika ukimwangalia Tafadzwa Kutinyu kwa jinsi alivyokuwa anakwenda kupiga penalty ile pale, anapiga kushoto kwa mlinda mlango Hassan Makonga na kuweza kuiandikia Azam FC bao la kuongoza. Na kwa jinsi ambavyo wamecheza Ndanda, nafikiri wanaweza kujijutia kwa sababu wamekwenda takriban dakika 42 wakiweza kulinda lango lao, lakini kosa moja ambalo wamelifanya linawagharimu na hatimaye kuweza kuwapatia nafasi Azam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.